Msije mkanambia siku nyingine kwamba Mama Fatuma Mwassa kanigaia eka 2 ndani ya eneo. Fatuma Mwassa hatumtambui katika mamlaka ya ardhi Tanzania hii. Tunaona vizuri? Kwa hiyo huyo bwana Mzindakaya kama alitoa maelekezo, waliotekeleza maelekezo hayo ndio mimi ninawazungumza nao kwamba kama walikosea wajue walikosea, na kama walipatia wajue walipatia, lakini haipo kesi ya Mzindakaya kugawa eneo. Na naombeni sana wananchi wenzangu, na hili jambo najua kabisa kati yenu nyinyi kuna watu wanaitwa mabushi lawyer. Waambieni mabushi lawyer yenu wasome vizuri sheria ya ardhi.
Sasa na huko tutawapanga hivyo hivyo, muenee huko kwenye eneo tulilopewa, lililomegwa, tulilogawiwa na Mheshimiwa Rais, tuenee huko. Sasa tunapoanza kuchukua tena eneo lingine, kudaka eneo ambalo sio la kwetu, tunafanya makosa. Wote ambao watagundulika wamevuka mpaka wakaingia kwenye eneo la msitu, nyumba zenu zitabomolewa. Uwe umeshajenga nyumba, uwe umeshaweka tofali, uwe umeshaweka msingi, vyote hivyo vitabomolewa.
Serikali yetu na nchi yetu inaongozwa kwa sheria, taratibu na miongozo. Yeyote anayejichukulia sheria mkononi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Sasa kwa huruma za Mheshimiwa Rais, alipoona wananchi wamevamia, hawana hati, hawana vibali vya ujenzi, tuliweza kumega hekta 2000 kuhalalisha makazi ya wananchi waliokuwemo kwa wakati ule. Mnanisikia vizuri? Wale waliomo kwenye hekta 2000 hao wako kihalali, watakuja kupimiwa, watapewa hati zao. Lakini kuna hawa wapya ambao wamevamia tena baada ya kusikia kwamba tumemega hekta 2000, kuna nyumba zimeota ambazo hazikuwepo wakati tunafanya tathmini. Nataka niwaambie bila kuwaficha, kwa wale ambao hawamo ndani ya hizo hekta lazima tutawaondoa.
Kule tunakoishi sisi kuna mipaka mingi imewekwa. Kipindi wanakuja kuhakiki nyumba za huku kule walishindwa kuhakiki, wakasema kule si hatuhusiani. Lakini kwenye kuandikiwa kwenye bomoa na sisi kuja kuandikiwa. Kwa hiyo tunaomba mtueleweshe mipaka ipi, kwa sababu kuna mipaka mitatu. Kwa hiyo tujue hapa mipaka ipi iko ndani, mipaka ipi iko nje, ili na sisi tujue hatima yetu iko wapi.
Toka mwanzo tunajua tuna ekari 2000. Mama katupenda zaidi katupa 5,000 na mia, na plus na 300 plus. Kwa hiyo tunategemea hata sehemu tuliyosimama hii yawezekana mama katupa. Kwa hiyo inapokuja kutengwa wote tutakuwa salama. Kwa hiyo tunawaombeni, tuko tayari kuipokea kamati ya upimaji, lakini kamati inapokuja tunaomba izingatie sheria za upimaji wa ardhi. Na pindi inapima tunaomba mkumbuke kuna watu wamevunjiwa, wako upande wa huku wamechukuliwa tofali. Tunaomba mfikirie jinsi ya kuwapa haki yao.